Bwana, hatimaye Harmonize ameweza kuiteka USA, United States of America, na Harmonize ameweza kufanikiwa kufanya show kubwa pale USA, ni katika jiji la Seattle City, Washington DC na Phoenix, Arizona. Harmonize ameweza kufanya hivyo na hatimaye Harmonize ni msanii na ni moja kati ya wasanii wanaotoka East Africa walioweza kufanya show kubwa na kujaza ukumbi mkubwa ambao unapatikana katika majiji ya Marekani. Na hii inatokana na namna ambavyo Harmonize ameweza kuimba wimbo wake wa Single Again, na huu wimbo wa Single Again umeweza kumpa Harmonize mileage ya kutosha na umeweza kumfanya Harmonize aweze kufahamika zaidi katika zile nchi ambazo zinazungumza lugha ya Kiswahili. I mean zile nchi ambazo hazielewi lugha ya Kiswahili kwa kiasi fulani, na zile nchi ambazo zinazungumza lugha ya Kiingereza ndio nchi ambazo zimeweza kupenda na kukubali zaidi huu wimbo wa Harmonize unaoitwa Single Again, kutokana na jinsi ambavyo message inakuwa delivered katika wimbo huo na kutokana na namna ambavyo Harmonize ameweza kutumia lugha ya Kiingereza, so wazungu wanaelewa lugha ya Kiingereza zaidi kuliko Kiswahili, na ndio maana huu wimbo wa Single Again umeweza kumpa mileage ya kutosha Harmonize na kumpa umaarufu mkubwa zaidi na kumpa zaidi Harmonize jina katika nchi ambazo Harmonize alikuwa hafahamiki sana au hafahamiki kivile. So Harmonize ameweza kuliteka jiji la Washington DC na ameweza kuteka jiji la Arizona pale, na ameweza kufanya bonge la show kama inavyoonekana katika video hii. Na Harmonize ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wana ushawishi mkubwa zaidi katika nchi za hapa Afrika na hata nje ya Afrika. Na hii inadhihirisha ni kwa jinsi gani Harmonize ni mpambanaji, na inadhihirisha ni kwa jinsi gani muziki wa Bongo Flava sasa unakuwa na unakuwa kwa kasi zaidi kutokana na namna ambavyo wasanii wetu wanapambana. Kila msanii anapambana kufikisha muziki wake mbele zaidi, na anaweza akafanya kile ambacho anaweza akakifanya ili kuweza kufikisha muziki wake mbele. Of course watu kama kina Diamond Platnumz na Alikiba wameweza kufanikiwa kufikisha muziki wao katika nafasi fulani nzuri ambayo wasanii wengine wa muziki wa Bongo Flava na kwa ujumla wasanii wengine wanaotoka katika ukanda huu wa nchi za Afrika Mashariki bado wana struggle kuzifikia hizo stage ambazo kina Diamond na Alikiba wameweza kuzifikia. Na Harmonize tayari ameshaanza kuifikia hiyo hatua ambayo kina Diamond Platnumz wanayo na kina Alikiba. Harmonize ni moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao kwa sasa ndio wana ushawishi mkubwa zaidi na wameweza kufanikiwa kukusanya mashabiki wa kila rika na katika kila nchi yoyote katika hapa katika nchi za Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki na hata nje ya Afrika. So ndo maana mtu mzima Makonde ameweza kufanikisha hiyo show yake na ameweza kuwafanya mashabiki ambao wanapatikana ndani ya USA kuweza kumkubali na kuweza kuhudhuria show yake hiyo, kwenda kumsikiliza Harmonize mwenyewe, Konde Gang, Konde Jesh. Hasa na ameweza kufanya bonge la show na ni ya kihistoria, na Harmonize mwenyewe ameappreciate kile ambacho kimehappen katika show hiyo, na ye mwenyewe katika ukurasa wake wa IG aliweza kuappreciate show hiyo na ameweza kuwashukuru wale wote ambao wameweza kuhudhuria katika show hiyo kutokana na namna ambavyo wameweza kumpa surprise ya kutosha. Na hii inaonyesha ni kwa jinsi gani Harmonize mwenyewe alikuwa haamini kama watu wangeweza kujaza ukumbi kiasi kile, na Harmonize alikuwa haamini kama watu wangeweza kufurika kiasi kile kutokana na historia yenyewe na kutokana na mazingira yenyewe, kutokana na geography yenyewe inavyosema kwamba zile nchi za wazungu bwana huwa watu hawana shobu sana na hizo lugha zenu za Kiswahili, lugha zenu zingine hizo ambazo wao wenyewe hawazielewi. Wao wanastikigi na wanawashabikiaga mara nyingi wale wasanii ambao wanaimba kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Of course ndo lugha ambao wanaielewa wao. Mtu yeyote anakuwa anajisikia fresh ama anakuwa comfortable kusikiliza ule mziki ambao wanauelewa, na anakuwa comfortable kuisikiliza ile lugha ambayo wanaielewa. Sio kitu kibaya, lakini kwa ujumla wasanii wetu wana kazi kubwa sana, wana kazi kubwa sana ya kuweza kuhakikisha kuwa Kiswahili kinakuwa na Kiswahili kinaweza kusambaa katika mabara Tofauti tofauti hapa duniani, lakini pia ni kwa namna ambavyo wao wanaimba na ni kwa namna ambavyo wao wanadeliver message zao katika nyimbo zao. So hiyo ndo namna pekee ambao wasanii wanaweza kukuza lugha ya Kiswahili na hatimaye mziki wao pia ukaweza kukua. Nikukumbushe tu kwamba kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali usituangushe. Tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notifications.